Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nami Maalim Ismail bin Haji, karibu tena katika chaneli yetu pendwa Atibatul Mujarrabu, na karibu katika kipindi hichi cha sasa chenye kuelezea namna ya kujikinga na wachawi, namna ya kujikinga na mauzauza katika mijengo yetu, namna ya kujikinga na vitimbi mbalimbali vya wachawi katika makazi yetu na mijengo yetu. Insha Allahu taala, fatana nami moja kwa moja katika kipindi hichi ili uweze kujibebea njia sahihi za kupita na kumwomba Mwenyezi Mungu kukuondoshea hali hizo insha Allahu taala. Njia hizi ni rahisi sana ambazo nitakufahamisha mimi, na ni njia zenye kutoa majibu ya haraka sana pale ambapo utazifuatilia vizuri insha Allahu taala. Kabla sijaendelea, ni kuombe ndugu yangu unitazama video hii, gusa neno subscribe hapo chini ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu ambazo tutakuwa tunazitoa katika YouTube channel yetu insha Allahu taala. Jambo la kwanza kabisa, unatakiwa uandae vitu hivi ambavyo nitakuambia ili kujiandaa na kujiondoshea hali hizo ambazo zimekuwa zikijisumbua insha Allahu taala. Unatakiwa uandae chumvi ya mawe. Unatakiwa uende duka la dawa la asili ukanunue chumvi ya mawe, lakini vile vile unatakiwa uandae dawa inayoitwa kibiti upele. Unatakiwa uandae kibiti upele, lakini vile vile unatakiwa uandae dawa ya mavi ya tembo ama mavi ya punda. Ukishaandaa vitu hivi vitatu, njoo navyo nyumbani kwako na uviweke sehemu nzuri yenye utulivu. Lakini vile vile unatakiwa upate mchanga wa nyumba mzima. Mchanga gani ambao unahitajika hapa? Mchanga ule ambao umelala ndani ya nyumba, na maanisha asubuhi kumekucha, kabla hakujafagiliwa, kabla hakujafanywa usafi, fagia ndani ya nyumba yako upatikane mchanga ule wa nyumbani kwako, vyumba vyote ndani nyumba nzima. Baada ya kufagia, unatakiwa uweke katika chombo kisafi mchanga ule. Unatakiwa usomee sura hizi ambazo nitakutajia hapa. Aidha wewe kama unaweza basi utafanya, ama kama huwezi utamtafuta mtu pia vile vile nasihi asomee sura hizi nitakazokutajia. Ni suratu Al-Fatiha ambayo ni alhamdulillahi rabbil alamin, anatakiwa isome mara moja, lakini baada ya hapo anatakiwa asome suratu Nas ambayo ni qul a'udhu birabbin nas mara saba. Lakini vile vile anatakiwa asome suratul Falaqi ambayo ni qul a'udhu birabbil falaqi mara saba. Lakini vile vile anatakiwa asome suratul Ikhlas ambayo ni qul huwallahu ahadi mara saba. Baada ya hapo mchanga ule utauchezea chezea kwa mkono wako huku ukiunulizia, ukitoa manuizi, huku ukisema ya Rabbi, huku ukimshtakia Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, hakika kwa siri ya aya hizi na utukufu wa sura hizi, ya Ilahi, niondolee kadha wa kadha, niondolee vitimbi hivi na hivi, ewe Mwenyezi Mungu, kwa siri na utukufu wa sura kadha, unazitaja zile sura kwa siri na utukufu wa suratul Fatiha, ya Ilahi niondolee kadha. Kwa siri na utukufu wa suratul Nas, ya Ilahi niondolee kadha. Kwa siri na utukufu wa suratul Falaqi, ya Rabbi niondolee kadha. Kwa siri ya utukufu wa suratul Ikhlas, ya Rabbi niondolee kadha wa kadha. Baada ya hapo, ukishamaliza pale, mchanga wako uhifadhi katika sehemu nzuri na usubiri jua lizame, na maanisha usiku ukiingia. Usiku gani ambao unahitajika hapa ambao tunazungumzia? Ni usiku baada ya ishaa. Watu wakimaliza kuswali salatul ishaa, pale chukua mchanga wako ule uweke kila pembe ya nyumbani mwako, kila pembe umwage kidogo, kila pembe umwage kidogo, na uhakikishe wote umemaliza, umemwaga katika pembe zile za nyumba yako. Baada ya hapo, chukua zile dawa zetu ambazo tulikutajia hapo awali. Ukishachukua dawa zile, chukua chembe 7 za chumvi ya mawe, tembe zile. Ukishachukua tembe 7 za chumvi ya mawe ambayo ni punje, unaweka sehemu. Ukishaweka sehemu, unachota kidogo na ile dawa ya kibiti upele, unachanganya, unachukua na yale mavi ya punda ama mavi ya tembo, unachanganya pale. Baada ya kuchanganya vizuri, unasubiri watu wanataka kulala, na wewe mwenyewe tayari muda wa kulala umefika. Ukishasubiri wakati huo, Chukua moto wako, weka sehemu yenye uwazi, sio chumbani. Haishauriwi kuwekwa chumbani kwa sababu dawa hii ni kali sana, utakohoa na utakosa pumzi. Kwa hiyo unatakiwa uweke sehemu yenye uwazi, kama ni uwani, kama ni sebleni ambayo ni ukumbini, basi itakuwa ni vizuri. Kwa hiyo baada ya hapo unachukua moto wako unauweka pale. Baada ya kuweka pale, unaitia ile dawa ambayo nimekuambia uchanganye. Unachukua punje 7 za chumvi ya mawe, unachukua na kibiti upele kidogo unachanganya, unachukua na mavi yale ya tembo ama mavi ya punda kidogo unachanganya, alafu unatia katika moto na unakwenda kulala. Na haishauriwi mfunge madirisha ndani ya nyumba wakati dawa hiyo mmechoma, ili ule moshi upate kutapakaa ndani ya vyumba na upite sehemu tofauti tofauti ambao zina tobo. Baada ya hapo insha Allahu taala, baada ya siku hiyo utajionea kwa yale yalikuwa yanakusumbua yote hutoyaona tena, kwa siri ya utukufu wa kazi hii ama siri ya utukufu wa dua hii ama njia hii niliyokupa insha Allahu taala. Unatakiwa ufanye hivi mfululizo muda wa siku 7. Kama hii hali imekomaa ndani ya nyumba yako, basi unatakiwa ufanye mfululizo muda wa siku 7, na kama haijakomaa ndo inaanza anza, basi unatakiwa ufanye kwa siku 3, ila inashauriwa vizuri ufanye witri ya siku 7. Na kwa wale ambao wanahamia sehemu mpya, basi hii wanatakiwa waifanye vile vile, ni mzuri zaidi. Ya kufanya siku 7 ni hii chumvi tu, ile mchanga tayari imemaliza, ile ukishaweka katika pembe za nyumba yako imeisha. Hii chumvi ya mawe tembe 7 pamoja na kibiti upele kidogo pamoja na mavi yale ya tembo ama mavi ya punda, ndiyo unatakiwa ufanye mfululizo huu muda wa siku 7, na unatakiwa uweke sehemu mzuri yenye uwazi, sio chumbani. Dawa hii ni kali, haishauriwi kuweka chumbani. Insha Allahu taala utamshukuru Mwenyezi Mungu kwa njia hii niliyokupatia. Njia hii ni nyepesi sana na ni njia yenye kutoa majibu ya haraka sana. Karibu tena katika channel yetu YouTube Atibatul Mujarrabu, na nikuombe ndugu yangu mwenye kutizama video hii usisahau kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu insha Allahu taala. Barakallahu fikum wa alaikum.